Unamaliza robo katika mada kuu, umejifunza vitu vingi sana na umeweza kufaidika na kukua kiroho. Kwa nini mtaala huu wa Alive in Jesus? Mungu anahitaji sasa watoto wetu walijue neno na waishi kulingana na neno la Mungu. Hapo nyuma tulikuwa tunawakalilisha watoto. Mtoto anakalili fungu la kwanza la robo, yani wiki ya kwanza mpaka wiki ya 13. Na akishamaliza kukalili tunampigia makofi. Tukimuuliza sasa, ehe, hilo fungu la kwanza linamaanisha nini? Hajui. Lakini mtaala huu unamfanya mtoto sio mkaliliaji, yani hakalili bali anaelewa. Ndiyo maana kuchimba kwa kina. Kwa hiyo mtoto atakuwa ni mwelewa na anaweza kujieleza kwa maneno yake, lakini sio kwa maneno ya kukalilishwa na mwalimu kama ambavyo tunakalilishwa. Kwa hiyo mtaala huu pia unakuja kutuinua au kutufumbua macho walimu wa watoto makanisani. Tuache kuwakalilisha watoto. Watoto wajifunze na waelewe. Sasa tukiingia sasa kwenye hiyo ilikuwa ni maandalizi ya mwalimu na darasa lake. Tunakuja sasa, kuna eneo ambalo linaitwa NASA. Ni kuamsha shauku. Ili mtoto aweze kufurahia kujifunza, lazima kuwe na kitu kinachoamsha shauku yake. Ndio maana tumesema hata mazingira na vile vitu anavyovitumia viamshe kitu fulani, viamshe hari ya kupenda kujifunza. Lakini akakuta sehemu tu hata ipo ipo, wala mwalimu mwenyewe hajajiandaa, anasoma sentensi moja baada ya nyingine, ile hari au shauku ya kujifunza inakuwa imekufa.